Bwana kubwa, tuzungumze kuhusiana na michuano ya Mapinduzi. Tumeshuhudia Young Africans wameaga mapema kabisa, lakini pia tumeshuhudia Singida Fountain Gate wakiaga, tumeshuhudia Azam FC wakiaga mashindano haya.
Yeah.
Hakika ni vitu ambavyo pengine havikutarajiwa mapema sana kwa timu hizi kubwa kutoka katika hatua hizi za mwanzoni kabisa. Kwa mtazamo wako unatazamaje michuano ya Mapinduzi kwa mwaka huu? Ugumu ulikuwa uko wapi na pengine kitu gani kilimgharimu Young Africans mpaka kutoka mapema?
Yeah, naweza kusema mashindano mwaka huu yameongeza mvuto kwa maana ya ukitazama structure nzima ya mashindano, idadi ya timu, uzinduzi wa venue mpya, lakini uwekezaji wa mashindano yenyewe kwa maana ya zawadi imekwenda kuongezeka. Kulikuwa kuna mazingira ya kuboreshwa kwa tournament. Matokeo yake maboresho haya yamepelekea kwa namna moja au nyingine kuweza kupata ule ushindani thabiti tofauti na namna ambavyo inakuwa miaka yote. Ukiangalia ushindani wa mwaka huu umekwenda kuupiku ushindani wa mwaka jana, lakini ukitazama ushindani wa mwaka jana ulikwenda kupiku ushindani wa miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo kuna vitu generally unaweza ukasema vimekwenda kuongezeka kwenye mashindano, na ndio maana tumeanza kupata tournament ambazo zinavutia na zinaweza kugusa umma kwa kiasi kikubwa, ama vinaweza kuwapata watu wengi kuwa wanafuatilia, ni kwa sababu tu ya ile nguvu ya mashindano yenyewe jinsi ambavyo imekuwa na umaanani ambao timu zote mbili zilienda kuweka. Hapa nazungumzia hizi timu kubwa ambazo mara zote huwa zinatazamiwa kama ndio mvuto wa mashindano yenyewe.
Naam. Kitu gani kiliwaangusha Young Africans pengine na kikawafaidisha pengine timu nyingine kama Simba?
Nafikiri ni ule upana wa vikosi vyote viwili. Ukiangalia Yanga wali drop key players wao wengi kuja kwenye tournament, wengine wamekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini wengine tu mwalimu aliamua kufanya rotation kuwapa pumziko kwa sababu ya ile duty ambayo wanaipata baada ya mashindano ya AFCON, kwa maana ya kurejea kutetea ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo yeye aliopt kwenda zaidi na baadhi ya wachezaji, lakini pia tusahau mashindano haya huwa yanatumika kama kipimo cha kuendelea kubaki na baadhi ya wachezaji ama kuwa release kwenye hili dirisha dogo, na ukiangalia wengi ni wale ambao walikuwa hawapati opportunity za kucheza mara kwa mara, therefore ilikuwa ni rahisi kwa mwalimu kuopt kwenda na baadhi ya wachezaji ambao hawapati game time ili yeye kwenda kuwaona huko kwenye tournament, na tumepata picha nzuri sana ya baadhi ya wachezaji, lakini pia kuwapa opportunities vijana wadogo ambao kimsingi tulikuwa hatuwaone wakicheza kwa sababu ya ushindani wa ligi. Ligi inataka matokeo back to back, inataka timu ziweze kutoa kwenye kila mchezo, si sehemu ambayo unaweza kwenda kujaribu watu na kuafford mistakes zao, lakini kwenye mashindano haya unaweza ukafanya majaribio ukaondolewa, utasema tu siku mbili tatu, na at the end of the day watu watasahau kile ambacho generally kiliweza kutokea. Kwa hiyo ukiniuliza, naweza kusema kwamba tulikuwa tuna tournament nzuri na ambayo ni shindani, hivyo yoyote ambaye alionekana kuleta timu ambayo kidogo itakuwa ina udhaifu, ilikuwa ni rahisi yeye kumuona anaondoka nje ya mashindano. Ukimwangalia Yanga kwenye mechi zote za kimataifa, mechi zote ambazo alicheza dhidi ya international teams, kuna mazingira yalikuwa magumu kwa yeye kwenda kupata matokeo kirahisi. Kumbuka dhidi ya Jamus, Jamus ni timu ya kimataifa kutoka Sudan, uliona mchezo namna ambavyo ulikuwa, lakini watazame kwenye mechi yao dhidi ya APR, nayo tulienda kuona changamoto ya tofauti. Kwa hiyo unaweza ukasema ile sura ya kimataifa ya hizi timu ama experience ya baadhi ya wachezaji ilienda kuwa outshine wachezaji wengi ambao wamekuwa wakikaa benchi wakati mwingine na wengine wamekuwa ni vijana ambao Young Africans aliwaleta kwenye tournament, lakini wameondoka na kitu. Wamewaona kina Shaibu Mchita kwenye eneo la central defense, kina Hamisi Nanguka, kina Wilson Chigombo ambaye tulimuona naye ametumika sana kwenye maeneo ya ushambuliaji, kina Maulid Tamila, wale wote huwezi kuwapa nafasi kwenye ligi na ukapima ule ubora wao, lakini wameendelea kuona baadhi ya wachezaji wengine kama wako na eligibility ya kuendelea kubaki kwenye kikosi. Ushindani ambao umekuwepo umempa Msheri wakati mgumu kucheza, lakini this time around tumemwona kwenye tournament bado yuko kwenye shape nzuri ya kucompete. Tumewaona kina Dennis Nkane na wengineo ambao walikwenda kupewa opportunity na waliweza kutoa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni udhaifu wa kikosi ambacho Yanga alikuwa nacho kwenye mashindano, na anaweza kusema ndicho ambacho kimeondoa kwenye tournament ukikompea na kile ambacho kilifanyika na timu nyinginezo.
Na pengine tunaelekea kwenye mchezo sasa wa fainali. Simba Sports Club tumeona namna alivyoingia fainali. Wewe kwa mtazamo wako, kwanza ile kona ulikuwa unaizungumziaje? Ni kona ama sio kona?
Nafikiri tunaweza tukawa tuna muda mwingi sana wa kudebate, lakini ni waamuzi pekee ambao walikuwa wanaweza kutoa tafsiri sahihi kwa engo ya TV, kwa maana kwa wale wote ambao tumetazama marudio, ambao hatuko Zanzibar, tuko Dar es Salaam na hatukuwa karibu kwenye tukio uwanjani, tunabakia kuwa doubtful. Na wengi wameamua kuchagua upande wako ambao wanasema ni kona, wako ambao wanasema si kona, na nafikiri wanastahili kuheshimiwa. Lakini kinacholeta mjadala mkubwa ulikuwa ni ukinzani kati ya waamuzi wenyewe ndani ya uwanja. Mwamuzi msaidizi alionyesha kuwa ni goal kick, mwamuzi wa kati anasema ni kona. Mwamuzi wa kati alikuwa karibu zaidi na tukio, mwamuzi msaidizi yeye ndo anadili na mistari. Video ambayo inatumika haionyeshi mstari ulipo, haionyeshi mwili wa mlinda mlango ulikuwa wapi, haionyeshi mpira ulikuwa nje ya mandani. Kwa hiyo kuitolea justification video ambayo inapatikana kwa mwenye haki ya matangazo, nafikiri sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi sana, lakini utashi wa waamuzi kwenye kuliamua tukio ndio ambao watu walikuwa wanakwenda kuutazama zaidi, na waamuzi walionekana wenyewe kwa wenyewe kukinzana, kitu ambacho kilitengeneza mjadala mkubwa hata kwa sisi ambao generally tulikuwa tumekwenda kuutazama mchezo wenyewe. Lakini nafikiri ukiangalia ni kama mwili wa mlinda mlango Parapanda ndio ulishawishi zaidi maamuzi. Parapanda mwili wake ulionekana kuwa nje wakati anadaka mpira. Je, mpira ulitoka ama ulikuwa ndani? Nafikiri kwenye kile tulichokiona kwenye runinga hatukupata a clear sight ya kutolea maamuzi kile ambacho tulikiona.
Tunaelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo mgumu tofauti na baadhi ya watu wanapochukulia, kwa sababu timu hizi mbili zimekutana na tumeona namna zilivyocheza na matokeo tunayafahamu, Simba dhidi ya Jamhuri. Una utazamaje mchezo huu wa fainali?
Mchezo ni Simba na Mlandege, na Mlandege alipita kwenye kundi la Azam mpaka kufika hapa alipofika.
Ya namna ndege ya kumrazi.
Wamekuwa bora sana, wanabebwa na baadhi ya quality ya wachezaji kutoka nje, especially kwenye eneo la defense. Wana yule center back wao Jamaica, katikati ya uwanja wana Diego Fernando, yule midfielder wao. Kwenye maeneo ya ushambuliaji wako kina Honet kutoka kwenye flank zote mbili. Kwa hiyo uwepo ama chagizo wa wachezaji wa kigeni imekuwa ni kitu kizuri kwenye kikosi chao, lakini hutaacha kumzungumza nahodha wao Abdallah Lasso, captain, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye hii tournament, na taarifa zinazungumza kwamba huenda tukawa tunamshuhudia kwenye ligi kuu bara kwa kuelekea kwenye raundi ambayo inafuata, kwa maana amekwisha malizana na moja kati ya vilabu huku kwenye NBC Premier League. Ni kwa sababu ya quality ambao ameenda kuionyesha, na ndio maana tunashuhudia haya yote yakipata nafasi. Kwa hiyo ukiniuliza, nafikiri tutakuwa tuna tournament ambayo itafungwa na kilele kizuri, mechi nzuri. Simba we all know quality yao ikoje kwenye mzani, wao ndio wanapewa nafasi zaidi, lakini underdogs wale ambao wamekuwa hawadhaniwi huwa wanakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuyaamulia matokeo yatakuwaje na namna gani wanaweza wakapata ama wakatoa mchezo uliokuwa bora. Simba wachezaji wake wachache ni game deciders, wachezaji wakubwa wana a lot of experience, kina Saido, kina Baleke, huwezi hata mara moja ukawaweka kwenye mzani na baadhi ya wachezaji wanaocheza kwenye ligi ya PBZ. Lakini mchezo huwa ni moja quality, mbili game plan, ni nini ambacho walimu wamejiandaa nacho ili kuweza kutoa kwa kiasi kikubwa.
Katika michuano hii tumeshuhudia baadhi ya timu zikiingiza sajili zao mpya na kuzipa nafasi kwa maana ya kuonyesha kile walichonacho.
Yeah.
Tumeshuhudia upande wa Simba Sports Club, tumeshuhudia upande wa Young Africans, kuna wachezaji kutoka pale pale Zanzibar wameonyesha walichonacho na wengine wakisifiwa wakina Shehan, lakini pia Simba tumemwona Bakari nani baba ya Sari.
Boubacar Sarr pamoja na Mohamed Karabaka ambaye alipata opportunity hapo mwanzo. Sajili nyingi ambazo tumeshuhudia ni za hizi timu kubwa. Tulimuona Franklin Navarro kwa upande wa Azam, lakini tulimuona Boubacar Sarr ameingia karibuni na usajili wake ulikuwa ni wagumzo kwa sababu anakwenda kutreat moja kati ya maeneo ambayo Simba wamekuwa wakistruggle, Lakini pia Augustine Okrah alipata opportunity, Shehan Hamisi naye alipata opportunity, though Shehan alishaonekana huko kwenye ligi ya vijana. Nafikiri ni ngumu kutoa judgment. Boubacar Sarr amecheza jana na mchezo mwingine walipata kama dakika 20 hivi. Kwa justification ya mchezaji huwezi kuiona hivyo. Wako wachezaji ambao waliingia taratibu kwenye timu. Kama unakumbuka sajili ya mtu kama Tadeo Lwanga ilihitaji kumuona kwenye mechi zote za Mapinduzi mpaka kufika kwenye fainali tukafanya judgment. Mtu kama Fabrice Ngoma wakati anaanza ligi hakuanza kirahisi sana. Alisani Diao hakufanya vizuri sana kwenye ligi, kwenye Mapinduzi tumemuona amekuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo it takes time kumpata mchezaji ambaye anaweza kufit in kwenye systems kwa haraka. Boubacar Sarr ukimwangalia bado kwenye michezo miwili hajaonyesha tofauti mkubwa sana, lakini ameonyesha ana uwezo wa kufanya vile vitu basic, ana accuracy nzuri kwenye kupiga pass, hasa pasi za hapa na hapa, tunasema square passes. Anaongezeka kwenye eneo la ushambulizi, ni mzuri kwenye mipira ya juu kwa sababu ya height aliyokuwa nayo, anaweza kuhead na kuondoa hatari yoyote ambayo inasogea kwenye lango. Lakini ukiniuliza nitakwambia sikuona ile defensive element ambayo watu wengi wanatamani kuiona, yule mtu ambaye definitely ana uwezo wa kulinda zaidi ile ngome ya Simba, kwa maana kukaa karibu na walipo kina Che Malone, wakina Kennedy na kuhakikisha wanapunguza makosa ambayo amekuwa yanaendelea. Lakini jana pia system ya mwalimu ilikwenda kudefine nini ambacho alikuwa anakitaka kwa wachezaji. Alicheza na viungo watatu, kwa maana unaweza ukasema inaweza ikawa wachezaji hao wengine walikuwa ni supporting characters kwenye kuona huyu mchezaji mgeni anaweza kwenda kutoa nini kwa kiasi kikubwa. Bado siwezi kutoa a lot of comments na natamani kuendelea kumuona zaidi ili kueleza kama kweli anaweza kwenda kulitreat tatizo la kiulinzi kwenye eneo la kiungo la Simba na kuwasaidia hawa central defenders ambao wameonekana kuwa na changamoto, wamekuwa wakiconcede mara kwa mara, na ni kitu ambacho mwalimu pia amekwenda kukizungumzia kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo wanapambana kwenda kuhakikisha vinaondoka kwenye eneo lake la kiulinzi. Lakini mashindano yamekuwa ni nafasi ya kuwaonyesha watu wachezaji wengine ambao wamekuwa wapate opportunity ya kucheza. Kwa Simba nimemuona mtu kama Hussein Kazi ambayo ameenda kuifanya jana, mchezo mwingine ambao alipata opportunities fantastic sana, lakini Israel Mwenda ambaye hakuwa na nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi, unaweza ukalala usingizi hata kama unamkosa Mohamed Hussein, ni mtu ambaye anaweza aka give his all na kutoa performances zilizokuwa bora kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri ni mapinduzi ambayo imekwenda kuwapa wachezaji wengine nafasi na inaweza ikawa ni mapinduzi ya kifikra kwenye namna ambavyo watu walikuwa wanawatazama na mchango wao ambao wanaweza kuweka kwenye timu moja kwa moja.
Karata yako unaitupa kwa timu gani pengine?
Kwenye makaratasi mtu yeyote ata opt kwenda na Simba. Sidhani kama watu wengi sana wanaweza kumtazama Mlandege, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu tunasema huwa hatujimalizi, lazima tutoe kitu kinaitwa benefit of doubt. Lolote linaweza likatokea na yeyote anaweza kufanya kizuri kama game plan yake itakuwa bora, commitment ya wachezaji wake itakuwa ni 100% na atakuwa na element ya bahati ndani yake.
Shukran sana.
Nashukuru sana.